Asante sana kwa niaba ya uongozi wa Lela Bar and Lounge. Mimi sitazungumza mengi sana. Yuko Balozi Kojak, tunaye Balozi Dennis na meneja, pengine waweza kawa wasemaji wazuri zaidi, lakini kazi yangu kubwa ni kuwashukuru kwanza wana Kigamboni na wengine wote wa pande mbalimbali za Dar es Salaam. Kuanzia tulipofungua Idi Mosi wametuitikia sana. Wametuitika kwa maana kwamba tulikuwa tunasema tuna testi mitambo, lakini kutesti mitambo kumekuwa kweli. Kwa hiyo sisi kwa kweli tunafarijika sana, tunawashukuru sana. Kwa hiyo sio tu kuwakaribisha, lakini pia kutoa shukrani zetu kwa wana Kigamboni kwamba jambo wamelitikia vizuri, na kama mnavyojua tuko vizuri kwenye burudani na huduma hizi za vinywaji na chakula, mnatufahamu vizuri kuanzia kule Mburahati tunayo baa inayotembea mnaifahamu, lakini pia tumewaletea huduma Kibugumo Darajani. Kwa hiyo tunawashukuru sana, karibuni sana. Jumapili tunazindua rasmi kwa maana ya baa. Kwa hiyo tunaomba muweze kuendelea kutusupport, pamoja na kwamba mmeshaanza kutusupport, lakini tunaomba mje kwa wingi zaidi. Tunaendelea kuboresha huduma na pale ambapo mmetoa maoni tumeyarekebisha na tunaendelea kupokea maoni. Baada ya kusema hayo, kwa niaba ya mkurugenzi mwenzangu hayupo, naomba niwakaribishe sasa Balozi Kojak aweze kuzungumza na hao wengine ambao tumewataja. Asanteni sana.
Mimi naweza nikasema kama Kojak Chilo, yani sio kwamba ndo naanza kusema au naongezea kwa vile vitu ambavyo nakuwa naviongea siku zote kuhusu Lela Bar. Ina maana watoto wa Kigamboni tulikuwa na nyinyi Idi Mosi, kwa hiyo tunategemea pia kuwa na nyinyi tena siku ya Pasaka, Jumapili, siku ambayo tunazindua Lela Bar Kigamboni. Kibugumo Darajani. Nahisi mmeelewa sehemu ambayo tupo. Kwa hiyo tunategemea sana kukaa vizuri na ndugu zetu wa Kigamboni. Lela Bar tumeihamisha pia huku Kigamboni kwa sababu ya watu wengi wanataka burudani lakini hawapati sehemu ya kuburudika vizuri na sehemu ya ustaarabu zaidi. Ina maana Lela Bar ni sehemu ambayo ya kupeana connection watu wazima na vijana. Kwa hiyo tuna discipline zaidi kwa sababu pale ni sehemu ambayo kuna watu wazima wengi wanakuja. Kwa hiyo kijana ambaye pia atakuja pale awe na discipline. Kwa hiyo ni sehemu ambayo ni ya discipline, sehemu ya burudani. Kwa hiyo nawasii tena watoto wa Kigamboni, nimekuja tena kwa mara nyingine. Siwezi kuongea sana kwa sababu mwenzangu hapa ameshaongea, mkurugenzi ameongea na wengine pia wataongea. Kwa hiyo nasisitiza tu kwamba Jumapili tusikose, kwa sababu kutakuwa na ambience ya kutosha, kutakuwa na vitu vingi sana. Kutakuwa na wasanii wa kuigiza watakuwepo, wanamuziki watakuwepo na wakurugenzi wengine ambao wanajumuika pamoja na jamii. Kwa hiyo tunawasii watoto wa Kigamboni, tuko na nyinyi milele hadi milele. Kwa hiyo tuna vitu vingi sana tunaandaa hapa Lela Bar, tunaandaa gym, tunaandaa vitu vingi sana, tunaandaa marathon nyingi ambazo tutafanya. Kwa hiyo tumekuja mazima kukaa Kigamboni kabisa na kuishi na watoto wa Kigamboni. Kwa hiyo wapenzi wetu wa Kigamboni, wapenzi wangu kama mimi Kojak Kigamboni, yani mara kwa mara tu tunakutana Lela Bar. Ina maana ukitaka kuniona kama tumewahi kuonana, kama tujawahi kuonana, hapa ni sehemu ambayo inabidi tuwe tunaonana. Hapa ndo utanikuta, tutaonana, tutapiga picha, tutabadilishana. Kwa hiyo sina mengi zaidi kama balozi, nategemea nimejipanga zaidi. Kwa hiyo niko concentrate kwa ajili ya Jumapili. Kwa hiyo sina mengi ya kuongea ili nategemea Jumapili afu ndo muone vitu vyenyewe sasa. Yes, nashukuru sana. Tukutane Jumapili siku ya Pasaka hapa.
Naam, asante sana. Kwa majina naitwa Dennis David, msanii wa filamu na tamthilia Tanzania. Naweza nikasema ni msanii wa miaka yote na ni msanii wa siku zote, na naongea nikiwa tayari ni msanii ambaye na filamu au na series ambayo inafanya vizuri kabisa, imeanza juzi tu, ambayo tutaendelea kuifuatilia hapa hapa kupitia Lela Bar, inaitwa Bakora.
Ni series ambayo haijawahi kutokea Tanzania. Kwa hiyo naongea kwa confidence za kutosha. Kwa nini niko Lela Bar au kwa nini nimevutiwa kuja hapa Lela Bar? Unajua burudani ziko nyingi Dar es Salaam. Na sio Dar es Salaam tu, tunaongelea Kigamboni especially. Ziko nyingi sana, watu wamewekeza kwa upande wa burudani. Lakini kutoka kwenye uvungu wa moyo wangu nimpongeze mkurugenzi wa Lela kwa sababu kuna burudani, kuna comfort. Unajua unapoongelea comfort, yani mtu unapomaliza heka heka shughuli zako, utafutaji, upambanaji wa hapa na pale, unahitaji comfort. Sasa ukitaka kupata comfort, hii niseme nipe AKA, hii ni comfort zone. Yani niseme ambao unakuja una feel comfortable. Umenielewa? Lakini tunasema kwamba tunapata huduma bora, au sio bwana? Mimi binafsi nimevutiwa ukiachana na eneo, uzuri wa eneo kwamba lina mandhari nzuri, unapata sehemu ya juu ya kupumzika, unapata sehemu ya chini ya kupumzika, unapata sehemu ya VIP ambayo bila shaka naamini meneja ana mambo mengi ya kuongelea kuhusu VIP. Lakini ukiachana na hilo, Lela Bar kuna huduma nzuri. Mimi sijawahi kuona sehemu kuna huduma nzuri kama hapa kiukweli. Unajua hii sio sehemu ya kuja na demu wako au mke wako, lakini sijawakataza. Kwa sababu gani? Unaweza ukashingo likavunjika ujue. Yaani watoto ni wazuri, au sio bwana? Yaani ni sehemu yani hata kama umekorofishwa huko njiani au vipi bwana, ukifika hapa yule anayekuhudumia kabla hajakupa kinywaji, yani roho ishasuzika, au sio bwana? Sasa wewe ni wapi sehemu kama hiyo unaweza ukaipata, au vipi bwana? Ni Lela Bar, au sio bwana? Sasa tuachane na huduma. Ile huduma anayokuletea blaza, mimi sijawahi kuona blaza, yani sijawahi kuona. Tuongee ukweli, tuache unafiki, au vipi bwana? Lela Bar unahudumiwa kinywaji unachotaka, kinaletwa kwa utaratibu mzuri, yani una feel comfort. Sijui unanielewa? Kwa sababu sisi ndo wazee wa viwanja, au sio bwana? Kwa hiyo mpaka nakwambia hivyo ujue unanielewa, au sio bwana? Tutoke kwenye vinywaji. Kuna jiko kaka, sisi watu wa hapa hapa. Kwa sababu unajua wanasema Mfaransa anakwambiaje? Avant le bien travail, il faut manger. Yani kabla hujafanya kazi yoyote nzuri duniani lazima ufanyeje? Lazima ule blaza. Sasa unakula wapi? Hatuli makapi, hatuli uchafu. Unakula chakula kimeandaliwa vizuri, chakula kisafi kina testi. Siongei kama balozi, lakini naongea ukweli, au sio bwana? Ehe, kwa sababu huwezi kuwa balozi wa kitu tu ili mradi, au vipi bwana? Lazima upime ubora na quality ya kile kitu. Kwa hiyo ninavyoongea hapa ni moja kwa moja namaanisha huduma zote ni nzuri, lakini kuna sisi ambao tunakuja na V8 zetu, au vipi bwana, tunakuja na Prado zetu, tunakuja na Range zetu. Unahofia bwana, nikifika pale nitapaki wapi gari? Security full ya kutosha. Gari yako hadi inaoshwa. Wewe ushakwenda sehemu unakunywa bia, gari inaoshwa. Bwana, udaiwi hela. Ukirudi unakuta gari nyeupe. Unajiuliza hii ni yangu au unaanza kumwangalia mwenzio bwana vipi? Hivyo vitu vyote ni Lela Bar. Sio kwamba tunaongea blaza, tunashawishi wale watu wapenda burudani. Sasa nitoke huko ulikoniuliza, niongee kama mimi sasa. Yaani tukiongelea swala la burudani au vipi bwana? Ukiachana na siku ya uzinduzi, ukiachana na siku ya uzinduzi ambayo ni siku ya Pasaka, tutakuwa na burudani kubwa. Mimi nafikiri tukiongelea mziki kwa Tanzania, huwezi kuiacha kuongelea FM Academia. Ndio unapata mziki ambao unapata mziki live, unapata mziki wenye elimu, burudani, unapata sound nzuri, au sio bwana? Kwa hiyo FM Academia tutakuwa nao siku ya Pasaka hapa. Sasa wewe mpenda burudani, unaendaje kule zinaitwa sijui nini? Baa yenyewe inaitwa ndogo, wewe unaendaje kwenye baa ndogo? Baa inaitwa sijui ndogo ndogo nini, mimi sielewi. Unaendaje kwenye baa ndogo? Njoo Lela Bar upate burudani ya uhakika. Tutoke kwenye FM Academia sana kuletea kitu very special. FM Academia au ni wakubwa, au sio bwana? Lakini kuna kitu ambacho very special ambacho sasa mimi leo naweza nikasema kimenileta. Watu wengi, mashabiki wa Tanzania kiujumla, wapenda burudani, wanamjua Dennis David, bingwa wa tuzo miaka yote, au sio bwana, kwamba ni mkali kwenye kuigiza. Lakini sasa kupitia Lela Bar, uongozi wa Lela Bar umefanya nikachimbue, au sio bwana, ile talent ambayo ilikuwa imejificha kwa muda mrefu, lakini hakuna sehemu nyingine utaenda kuipata zaidi hapa Lela Bar. Siku hiyo watu watamuona Dennis David katika upande wa pili. Umenielewa bwana? Watapata burudani, show kubwa sana. Watakwenda kuangalia video mpya kutoka kwa Dennis David, au sio bwana? What amazing moment. Wewe ni nani sasa ukose? Umezoea kumuona Dennis kwenye kuigiza, lakini Dennis kwa Tanzania blaza, hamna muimbaji kama Dennis. Umenielewa? Sasa kama unabisha, Kama unanibishia, mimi na beti, mimi nakuwekea.
Kama anabisha ataiona.
Niletee msanii mwenye uwezo kama mimi, ila mpaka unielewe sasa njoo Lela Bar. Bana, mengi ya kuongea sina, naweza nikasema vitendo tunavyo vingi kupitia Lela Bar. Tuwapongeze uongozi, tuwakaribishe wadau wa burudani, wapenzi wa vitu vizuri, mkaribie Lela Bar siku ya Pasaka, tuungane na siku zingine zijazo. Chao.
Kwa majina naitwa Juliana Mabula, ni manager wa Lela Bar and Lounge. Ninao furaha kubwa sana siku ya leo kuwatambulisha kwamba Lela Bar sasa inaenda kufunguliwa rasmi. Tunaenda kuwa wakubwa wakubwa. Labda tu niwaambie Lela Bar ni mlezi. Ni mlezi na pia ni mtu ambaye tumepanga kuwapa burudani. Burudani, ndani ya burudani humo humo ni walezi. Kwa nini nasema ni walezi? Kwa sababu Lela Bar, ukiwa huko Lela Bar unakunywa utapata huduma mbalimbali. Tuna supermarket hapa. Kwa hiyo unaweza kunywa, ukitoka unaenda kufanya maemezi yako bila kuwaza kwenda sehemu nyingine kufanya maemezi. Na pia kama upo Lela Bar asubuhi unaweza kuja kufanya gym. Ukimaliza kufanya gym unashushia supu. Tuna jiko zuri sana, vyakula vizuri, supu nzuri, tuna kila aina ya supu na kwa bei nafuu sana, na ni rafiki kwa ajili ya wateja wetu. Lela Bar pia tuna huduma nzuri, tuna wahudumu wazuri ambao wanatoa huduma nzuri. Lela Bar tuna VIP, na Lela Bar hatubagui wateja, tunahitaji watu wote wa aina design zozote tuwapate. Kwa nini tumesema hivyo? Tumeweka VIP. VIP ni watu ambao hawataki, kuna watu wengine hawapendi zile purukushani. Kwa hiyo tunawekea VIP, wanapoa, wanakunywa kwa starehe, na kuna wale wengine ambao bila vibe hawaendi, vijana wenzangu kama mimi. Mungu nipeka VIP sielewi, kwa sababu bado kijana, damu inachemka. Napenda sehemu ya kuluka, na yenyewe pia unaipata Lela Bar, ambayo kunakuwa sio VIP, lakini ni sehemu ambayo unaluka, una enjoy. Kwa hiyo Lela Bar, sijui nisemeje, na vitu vingi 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 vya kuongea, lakini naona nitambulishe hivyo vitu baadhi. Lela Bar ni sehemu ambayo nzuri, tumejipanga kimapinduzi, tumejipanga kimambo mazuri. Karibuni sana Lela.